Yes, ni Nandy Festival na hapa tupo Singida, wilaya Manyoni. Tuko hapa kwa ajili ya kwenda kudhuru kaburi la aliyekuwa mwimbaji Bongo Flava, namzungumzia Official Mandojo, na hapa ni sehemu ambayo Mandojo alizikwa.
Tunashukuru, tunafurahi kwa kututhamini kupita kuja kutupa pole. Tunasema tunashukurani, tunashukuru sana.
Dada na wewe?
Na mimi pia ni dada yake ya Mandojo, ni dada yake wa pili kuzaliwa. Huyu aliyeongea ni dada yetu wa kwanza. Mandojo ni mtoto wa tatu kuzaliwa katika tumbo hili. Basi hatuna la kusema zaidi ya kushukuru Mungu kwa kutukimbilia, kutupa faraja. Kwa kweli mmetutia moyo sana. Hatuna la kusema isipokuwa Mwenyezi Mungu awabariki.
Tunashukuru kwa kushirikiana nasi katika haya matatizo, mmetufariji, tumekuwa pamoja kwa kumkumbuka ndugu yetu. Tunashukuru kwa yote, Mungu amlaze mahali pema. Na pia tunashukuru timu yote mliokuja na muendelee na safari vizuri. Mungu awatangulie katika safari yenu, mfike salama. Mimi kama mdogo wake Mandojo nawakilisha familia, nawashukuru sana, tuko pamoja.
Okay, mpaka sasa labda kuna wasanii wengine baada ya pale msiba labda wamefika kudhuru kaburi hili la kaka yako Mandojo Official.
Ndio ya kuna wapo ambao wamefika na kuna wengine ambao bado hawajafika, ila tunawasiliana nao kwamba watafika, manake kuna misa ambayo tutamwombea ilikuwa iwe tarehe 15 lakini wakaahirisha kwa sababu ya umbali wa watu, ila nahisi inaweza ikawa tarehe 23 au 22 kwa ajili ya kumfanyia misa, tutafanya kwa umoja.
Kina nani hao? Yes, ni Nandy Festival na hapa tupo Singida, wilaya Manyoni. Tuko hapa kwa ajili ya kwenda kudhuru kaburi la aliyekuwa mwimbaji Bongo Flava, namzungumzia Official Mandojo, na hapa ni sehemu ambayo Mandojo alizikwa.
Tunashukuru, tunafurahi kwa kututhamini kupita kuja kutupa pole. Tunasema tunashukurani, tunashukuru sana.
Dada na wewe?
Na mimi pia ni dada yake ya Mandojo, ni dada yake wa pili kuzaliwa. Huyu aliyeongea ni dada yetu wa kwanza. Mandojo ni mtoto wa tatu kuzaliwa katika tumbo hili. Basi hatuna la kusema zaidi ya kushukuru Mungu kwa kutukimbilia, kutupa faraja. Kwa kweli mmetutia moyo sana. Hatuna la kusema isipokuwa Mwenyezi Mungu awabariki.
Tunashukuru kwa kushirikiana nasi katika haya matatizo, mmetufariji, tumekuwa pamoja kwa kumkumbuka ndugu yetu. Tunashukuru kwa yote, Mungu amlaze mahali pema. Na pia tunashukuru timu yote mliokuja na muendelee na safari vizuri. Mungu awatangulie katika safari yenu, mfike salama. Mimi kama mdogo wake Mandojo nawakilisha familia, nawashukuru sana, tuko pamoja.
Okay, mpaka sasa labda kuna wasanii wengine baada ya pale msiba labda wamefika kudhuru kaburi hili la kaka yako Mandojo Official.
Ndio ya kuna wapo ambao wamefika na kuna wengine ambao bado hawajafika, ila tunawasiliana nao kwamba watafika, manake kuna misa ambayo tutamwombea ilikuwa iwe tarehe 15 lakini wakaahirisha kwa sababu ya umbali wa watu, ila nahisi inaweza ikawa tarehe 23 au 22 kwa ajili ya kumfanyia misa, tutafanya kwa umoja.
Kina nani hao?